Mtazamaji wa Kayungilo Media, bado tunaendelea kukupa habari zote ambazo zinaendelea hapa katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, ambapo mkutano mkuu maalum wa chama cha CCM Taifa unaendelea na kwa siku ya leo unaenda kufikia tamati. Lakini pia nimepata bahati ya kukutana na katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Msasani, ambapo yeye atatueleza ameuonaje mkutano huu kwa ujumla, lakini pia amepokeaje uteuzi ambao umefanyika kwa siku ya jana wa kumpata makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa taifa. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Badili Mangula, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Msasani. Kwa kweli nimekuja huku sio mjumbe, kama kiongozi wa chama, na huu ni mkutano mkubwa, mkutano maalum ambao kiukweli katika mikutano ambayo nimewahi kuhudhuria sijawahi kuona mkutano ambao umejaza watu na umefurika na watu wameupenda kama mkutano wa mwaka huu. Vile vile niwapongeze sana wajumbe wa mkutano mkuu kwa kumchagua Mheshimiwa Stephen Wasira kuwa makamu wetu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara. Ni mtu mmoja ambaye kwanza anakijua vizuri chama, amefanya kazi katika serikali katika awamu zote, anajua viongozi wazuri na pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wajumbe, nimpongeze sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kupendekeza jina hilo na wajumbe kumkubali. Kwa kweli mkutano ni mzuri na mkutano unaendelea vizuri, lakini pia hapa kwa hamu kubwa nasubiri kusikiliza mabadiliko ya katiba, jinsi ambavyo tutafanya uchaguzi mwaka huu kwa maana madiwani na kumchagua pia waheshimiwa wabunge. Tunasubiri sana hayo marekebisho na naamini wajumbe watapitisha marekebisho ambayo yatakuwa tija na mazuri kwa chama chetu kuelekea uchaguzi wa 2025.
Umeongelea kuelekea uchaguzi wa 2025 ambapo ni uchaguzi mkuu. Nyie kama chama cha CCM mmejipanga vipi kama nyie makatibu wa kata, lakini pia viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuelekea kwenye uchaguzi ili kuweka sapoti kwa viongozi wakubwa ambao tunamuongelea rais? Mmejipanga vipi kumpa sapoti kuelekea kwenye uchaguzi ili kuhakikisha chama cha CCM kinaenda kuchukua tena uongozi kama kilivyofanya miaka mingine iliyopita?
Kwanza, kwa nafasi ya urais haina mpinzani. Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi kifupi amefanya kazi kubwa, kazi ambazo zinaonekana na unaona hata wapinzani sasa hivi hawana nguvu katika awamu zingine, kwa sababu mama anaupiga mwingi, na sisi kama CCM tunasema mitano tena, hatuna mbadala wa rais zaidi ya Samia. Kwa hiyo huko sitaki kuzungumza sana. Nikija kwenye upande wa ubunge na udiwani, huko ndo ambapo najua vyama vitajipanga kuleta wagombea, lakini sisi kama chama tushaanza msingi. Msingi wetu sisi ni kwenye serikali za mitaa, na serikali za mitaa kwa jimbo letu la Kawe na wilaya ya Kinondoni kwa ujumla tumeshinda sisi kote. Kwa hiyo maana ule msingi tulioweka ni mzuri, ambao kwenye udiwani na kwenye ubunge tunakwenda tukumalizia kwa urahisi, wala hakuna shida. Tumejipanga vizuri, viongozi wamejipanga vizuri, tuko makini na tunasema 2025 ni CCM tena, hakuna chama kingine.
Sawa, umeongelea masuala mengi kuelekea uchaguzi, lakini pia unaona nafasi ipi ya vijana ama ongea na vijana kuelekea kwenye uchaguzi, fursa zipi wazichukue kuelekea uchaguzi huu, ikiwa kwenye upande wa kuchukua fomu za kugombea masuala ya udiwani wa kata, hata ubunge, vijana wafanye nini ili wawe na ule mwamko wa kwenda kushiriki kwenye uchaguzi wa 2025, vijana wa CCM hata vijana wa taifa zima?
Mimi nasema kwanza, kipindi hiki vijana wasirudi nyuma. Sisi tumeongoza chama hicho kwa muda mrefu, ni wakati sasa wa vijana kushika nafasi, hasa kwenye nafasi za udiwani na ubunge, ila tu wanakuwa hawajiamini, lakini mimi niwatia nguvu. Fomu zitakapotoka vijana wajitokeze, wachukue fomu na vijana wenzao waunge mkono, naamini watapata nafasi bila wasiwasi, lakini kikubwa kwamba vijana wanakuwa wajiamini. Mimi nawatia moyo wajiamini na watapata hizi nafasi.
Asante sana katibu wa Chama cha Mapinduzi katika kata ya Msasani, na nikutakie kila la heri kwenye safari yako ya kurejea jijini Dar es Salaam, lakini pia wape salamu kwamba Dodoma tunawasalimia sana.
Nashukuru sana na mimi nawashukuru sana kwa mahojiano haya. Niwashukuru tena Kayungilo TV. Basi Mwenyezi Mungu akituweka hai, kesho mimi narejea Dar es Salaam tukaanze mapambano sasa ya kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda kwenye nafasi ya udiwani na ubunge.
Endelea kufuatilia Kayungilo Media kwa sababu mengi mazuri yanakuja na mengi mazuri ya kisiasa, burudani pamoja na michezo yanakuja. Asante.